Shampuzy Media, na kama kawaida tumekuja hapa, tuko na pia na Tizo Media. Tumekuja leo bana, location nyingine amazing sana. Tumekuja hapa na tunataka kujua ni shughuli gani ambayo imekuwa ikiendelea hapa, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuja hapa na tumewaona tukawavamia. Mambo, anajiita RZ, RZ Rose ama
Poa sana. Ndio. RZ Rose.
ni Rose
RZ Rose, unaweza niita RZ Rose ama unaweza niita Rosemary.
Rosemary.
Yeah, ndio.
Mambo, shughuli za semaje?
Poa sana. Mi nashukuru alhamdulillah.
Nafurahi kukuona hapa bana, ni kitambo
Ah, pia mimi kitambo kiasi sijakuona, ndio.
kitambo. Mambo mengi sana.
Kabisa.
Nafurahi kukuona hapa. Labda shughuli gani ambayo imekuleta hapa leo?
Leo nimekuja kwa ndugu yangu TK2. Alinipigia simu kwa mwaliko wa kufungua studio yake siku hii ya leo, ambao ilikuwa ni muhimu kwangu pia kufika, ndio maana niko hapa.
Okay. Wajisikiaje kuona bana kuna watu ambao wanakuja kuleta studio labda hapa Malindi na pia ni studio za hali ya juu, hali ya kueleweka, hali nzuri.
Kitu ningesema TK2, big up to yourself, kwa sababu ni kitu kubwa ambao amefanya Malindi kutuletea studio mzuri ambao ina vifaa ambavyo ni vitatusaidia kama wasanii kusema kweli, ama wale watu ambao wanataka kuinukia na usanii vitawasaidia, na it's a good thing amefanya.
Okay. RZ umepotea sana, umenyamaza nyamaza sana. Upo haupo, upo umenyamaza sana kwenye game ya muziki. Kuna nini? Biashara ama kitu gani ambacho kimekufanya uko busy sana?
Kusema kweli biashara nimeiweka mbele kwa sababu hiyo ndio naona inanipatia kile ambacho nataka kwa maisha. I mean,
Okay, oh, muziki haulipi kwani?
unalipa lakini uko very slow, alafu mziki hauwezi kufanya bila hela, unaona? Lazima uwe na hela ndio uweze kufanya mziki. So mi naona ni vizuri pia na ni vizuri zaidi nijishughulishe na biashara ambayo itanipatia hela ambayo naweza pia nikafanya vitu mzuri katika industry ya mziki.
So ndo ulitoka kabisa kwenye muziki ama kuna tunatarajia labda kuna siku utarudi kwenye game?
Sijatoka kwa game. Niko na mziki ambao nimefanya na Sango unreleased, mziki mpya. Still we are doing it's an album. Nitafanya videos very soon, I release the videos, na pia yani bado niko na kazi ambazo nategemea nitafanya ikifika mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimefanya kazi kidogo.
So unataka kumaanisha labda kupitia ama kwa mwaka au labda utakuwa unaangalia kamera kidogo.
Naam.
Labda mwaka kabla mwaka hujaisha, kwa hiyo tunatarajia album kutoka kwako.
Kusema kweli naweza sema nitakuwa nimerelease like two songs ama one song. Sita kupromise kitu kubwa sana kwa sababu mwisho wa mwaka ni miezi inayokuja tu kidogo. So mi nafanya bidii ili mashabiki zangu wale ambao wamekuwa wakiwa na mimi katika hii journey. So I don't want to let them down. So I will work hard and I'll bring something out. I'm promising that.
Wow. So kwa hivyo tuseme sasa official kwamba kwa mwaka unaokuja tujue sasa official umerudi kwenye game sasa.
Ndio. Kabisa kabisa. I'll be back in the game from next year kwa sababu najitayarisha vilivyo. Nahitaji ujitayarishe vizuri katika hii journey, si kitu ya kufanya tu.
Okay, mafansi wako ambao sasa umesema unarudi, kuna mafansi ambao walikuwa na pia kuna mafansi wengine ambao utapata. So mafansi wako watarajie nini na watu wa Malindi watarajie nini?
Watarajie tu mziki mzuri ambao utasikizwa na mtu yoyote ule. Yani mziki mkubwa in short, because I want to do something that itafurahisha kila mtu na itapendeza kila mtu kwa jamii pia. Ndio.
Okay, thank you so much bana kwa muda wako bana na hongera sana. Tunakutarajia sana, tunakusubiri sana kwenye game. Hongera sana.
Asante pia, nimeshukuru kwa muda wako Mr. Shampuzy. Mungu akubariki pia sana.
Okay. Na baadhi mtu akitaka kukupata na kupata wapi?
Ukitaka kunipata niko kwa platforms zote za Kenya hii.
Zote. Kama RZ Rose.
Kama RZ Rose, Facebook, Instagram, TikTok. Niko kila mahali, unaweza niangalia kila mahali. Twitter pia. Ndio.
Okay, shukran sana na hongera sana. Thank you so much.
Nimeshukuru pia kwa muda wako.
Thank you. Thank you. Yeah. Ako wapi huyo nani?